Bwana asifiwe. Na mjana tulikuwa na somo zuri ambalo lilikuwa na kichwa kinachosema dalili za mtu aliyefirisika kiunyumba. Dalili za mtu aliyefirisika kiunyumba. Na nikakwambia viko vya sheria fulani ambavyo ukiviangalia ndani ya ndoa au ukiona ni kana kwamba haviendi vizuri, elewa tu kwamba tayari nipo katika mchakato mzima wa kufirisika kiunyumba. Nikataja vitu kadhaa hapo, nikakwambia chuki, uchoyo, wivu ni mambo kadhaa ambayo ndani ya ndoa hayawezi kukuacha salama. Ni mambo ambayo ukiyachunguza, ukijiangalia baba, ukijiangalia mama, ukijitazama vizuri, ukijipima pale nyumbani, chuki. Inawezekana mwanamke unamchukia mwanaume, inawezekana mwanaume unamchukia mwanamke, na kila mnapokaa kupanga mambo yenu ni kana kwamba mnaanza vizuri lakini hammalizi vizuri. Ajenda ikipangwa inaanza vizuri lakini mwisho haishi vizuri. Ni kwa nini haishi vizuri? Ni kwa sababu ndani yake yuko muovu. Na kwa sababu ndani yake yuko muovu, sikiliza nikwambie, wewe tayari umeanza kufirisika. Umeanza kufirisika. Umeanza kufirisika. Umeanza kufirisika. Na kwa sababu umeanza kufirisika, nyumba yako haiko salama. Nyumba yako haiko salama. Nyumba yako haiko salama. Na itakuwaje basi? Itakuwaje basi? Tuwe tunaendelea kuona ni kana kwamba unastawi, ni kana kwamba mambo yako yanaenda, ni kana kwamba hakuna shida, ni kana kwamba muonekano wako ni tofauti, ni sawa machoni pako, lakini kwa kweli umeanza kufirisika. Umeanza kufirisika. Na hakuna usalama. Kristo pekee ndiye mwenye kuleta usalama. Haleluya. Lakini leo nikakuahidi kwamba leo nitakuwa na somo zuri ambalo litatuelekeza katika jambo moja. Somo zuri ambalo litatuelekeza katika jambo moja ambalo kwa kweli kwangu mimi limekuwa ni janga, lakini kwako wewe unanisikiliza na unanitazama limekuwa pia ni janga. Nisikilize vizuri, kwa sababu inawezekana katika hili basi Mungu akakuokoa. Mungu akakuokoa. Haleluya. Katika hili Mungu akakuokoa. Neno dogo sana lakini linaongeza thamani ya ndoa. Neno dogo likawa linaongeza thamani, likawa linapandisha hadhi ya ndoa, likawa ukitembea ni kweli unaonekana mtu, ni kweli unaonekana Mungu amekuumba kwa mfano wake. Neno msamaha, neno nisamehe limekuwa ni janga. Wakati mnapokaa kupanga mambo, wakati mama anapokuambia baba, unajua kuna 1 2 3, ukafikia hatua ukajitutumua na ukaona kwamba mimi ndiye kidume, mimi ndiye mwanaume, mimi ndiye wa kuamua. Sikiliza nikwambie, wewe unapotea. Huo ni upagani. Huo ni upagani. Haleluya. Msikilize. Msikilize, kubali kujishusha, kubali mwanamke kujishusha, kubali mwanaume kujishusha, ili mambo yako yakae sawa sawa, utengeneza ndoa yako. Wangapi tunaelewana? Tukutane hewani kidogo. Kubali kujishusha ili mambo yako yaende. Kwani nani asiyejua kwamba ni mwanaume? Ukijitutumua kwamba mimi ni mwanaume, siwezi kukuomba msamaha, mimi ni mwanaume. Nani asiyejua kwamba ni mwanaume? Ni nani? Utabaki kuwa mwanaume tu, lakini mwanaume mzuri, mwanaume sahihi, mwanaume ambaye ukiangalia unajivunia mume wangu, ni yule anayefanya mapenzi ya baba. Ni yule ambaye anakubali kusamehe, anakubali kusamehewa, anayesimamia nyumba yake kama kuhani. Huyo ndiye mwanaume. Lakini mwanamke mzuri, tulieleza sifa za mwanamke, lakini hapa nigusie tena, mwanamke mzuri ni yule ambaye anayekubali kufanya mapenzi ya baba, anayekubali kutembea katika njia inayompasa Mungu na kumheshimu mume wake.
Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa tutaangalia mambo kadhaa. Tutaangalia mambo kadhaa. Tajiri kusema nisamehe. Yaani Mungu amekupatia nafasi, amekupatia nafasi, amekupatia, huenda amekupatia ka uwezo kidogo. Unajua kufikia hatua kusema nisamehe inakuwa ni ngumu. Hata hivyo nitakuambiaje nisamehe wakati nina uwezo? Hata hivyo nitakuambiaje nisamehe wakati wewe ni mwanamke, wakati umetoka kwenye ubavu wangu, wakati mimi ndiye niliyetamka. Sikiliza, nitakuambiaje nisamehe wakati mimi nina fedha, wewe huna fedha? Ulikuja ukakuta vitu vimeandaliwa, wewe ukavikuta vimewekwa hapo. Sikiliza nikwambie, huo ni upagani mtupu. Huo ni upagani mtupu, rafiki zangu. Ni upagani mtupu. Ni upagani mtupu. Elewa tu, lazima ujishushe ili Mungu akuinue. Haleluya. Haleluya. Unajua ni kama mnatia huruma sana. Hembu tupungiane mikono. Lakini pia changamoto ya usomi. Unajua kuna mwingine akishasoma kidogo akiwa ana uwezo, ana elimu, na akachukua mwanamke ambaye hana uwezo, hajasoma, amempenda tu lakini hajasoma. Mwanaume amesoma, inawezekana mwanamke ndiye kasoma lakini mwanaume hajasoma. Sikiliza, kusoma kuendane na hekima, elimu itakuwa ina nguvu. Kusoma kuendane na hekima, elimu itakuwa ina nguvu. Lakini ikiwa kusoma huna hekima ya kupambanua, elimu yako bado haina msaada. Elimu haina msaada. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Ninaongelea neno nisamehe baina ya pande kuu mbili. Kumbuka somo linaloendelea ni somo la ndoa. Ninaongelea mambo hayo. Sikiliza, siongelea habari hapo ya watoto. Ninaongelea mume na mke ndani ya ndoa. Elimu itakuwa haijakusaidia chochote ikiwa hekima hakuna. Ikiwa hekima hakuna. Lakini pia cheo, bosi kushindwa kusimamia misingi yake, na akaona kwa sababu huyu ni mfanyakazi na kwa sababu kazi ni ya kwake, akachukua nafasi ya kumbeba tu hivyo kwa sababu ni mfanyakazi. Elewa kwamba yeye yule si malaika, naye anakosea. Bosi nawe unakosea. Elewa tu kwamba lazima ujishushe. Jishushe ili Mungu akuinue. Ili Mungu akuinue. Haleluya. Haleluya. Elewa tu, mume kusema nisamehe kwa mkewe ni kazi. Ni kazi. Na wengine wakaenda mbali sana. Ukimwambia mwanamke nisamehe, atasema wewe baba umekaliwa. Sikiliza nikwambie, huyu anayekuambia umekaliwa, ninataka nikwambie ukweli, huyo anakufundisha hatua za upagani taratibu. Hello? Anakufundisha. Anakufundisha. Kwani wewe ni nani usiyekosea? Mimi ni nani nisiyekosea? Kwani mimi ni malaika? Nimeoa malaika? Sikiliza nikwambie, neno msamaha, neno msamaha, ninapaswa pia nimwambie mke wangu, mama, hapa nimekosea, naomba unisamehe. Maana ninatengeneza ndoa yangu, sitengenezi ndoa ya jirani. Haleluya. Lakini ni lazima mke anayefikia sehemu aseme, baba, hapa kwa kweli nimekosea, ni sharti nimuelewe mke wangu, ni sharti nimuelewe. Sasa mama, tufanyeje? Nimekosea, naomba unisamehe, ili nitengeneze ndoa yangu, ndoa yangu iwe na furaha, iwe ni mbingu ndogo. Vinginevyo nikashindwa, nikapokea maneno kwamba wewe utakuwa umekaliwa na mwanamke, utakuwa umekaliwa. Sikiliza nikwambie, anakuelekeza namna ya upagani, namna ya kutembea katika njia za upagani, na hivyo anaivuruga ndoa yako. Hiyo si mbingu ndogo, huo ni upagani. Huo ni upagani. Huo ni upagani.
Na hapo ndani mnaendelea na upagani. Na kwa sababu ni upagani, ni maovu yanaendelea. Sikiliza nikwambie, hapo ndani ikiwa hakuna maombi ni upagani. Ikiwa hapo ndani hakuna mashauri yanayofikia sehemu, mfikie mipaka na malize, mwanze vikao salama, mmalize salama bila mikwaruzano, hapo ndani kuna upagani. Elewa tu ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye asimamie, na kila jambo ni sharti mimi na wewe, ni sharti baba na mama wanyenyekee katika msalaba wa Kalvari. Takuwa salama. Vinginevyo upagani mtupu ndani ya ndoa. Upagani. Na wakati mwingine inafikia hatua unasimama unasema twende Sayuni. Sikiliza nikwambie, hakuna Sayuni ya namna hiyo. Hakuna Sayuni ya upagani. Sikiliza nikwambie, unaharibu mfumo wa ndoa yako mwenyewe rafiki. Unaharibu. Hakuna, hakuna, hakuna. Elewa. Elewa. Mtu mwenye nguvu ya msamaha. Mtu mwenye nguvu ya msamaha. Sikiliza sasa nikueleze. Mtu mwenye nguvu ya msamaha ni mtu ambaye amekubali Kristo pekee atawale maisha yake wakati huu na wakati wa kesho. Lakini ni mtu ambaye amekubali familia yake itengenezwe na Kristo. Na hivyo basi nikueleze tu hivi kwamba ukiona nyumbani hakuna kujishusha, mwanaume haoni thamani ya mke wake, mwanamke haoni thamani ya mume wake, elewa mnakuza kizazi ambacho hakina mwelekeo. Hakina mwelekeo. Sikiliza nikwambie, hakina mwelekeo. Inawezekana unaona unakuza vizuri sana, lakini ukweli ni kwamba hakina mwelekeo. Ni upagani mtupu unaendelea hapo ndani. Hakuna namna, ni upagani. Na kwa sababu ni upagani, Kristo na Kristo pekee ndiye ajitwalie mateka. Elewa kwamba ni lazima ujitambue kwamba mimi ni baba na mimi ni mama, ninapaswa kunyenyekea katika msalaba wa Kalvari. Upagani. Inawezekana ukawa unaonekana vizuri. Inawezekana ukawa unaonekana vizuri kabisa. Lakini ukweli ni kwamba unatembea katika njia ambayo sio salama. Unatembea katika muonekano bandia. Unaonekana kwa jicho ambalo kwa wanadamu tunaliona hivyo, lakini kwa Mungu umetoka. Hata Mungu akiangalia, akiangaza, akiangalia ndoa yako, anasikitika, anasikitika. Majuma haya mawili tumekuwa tukifundisha habari za malezi. Majuma haya mawili tumekuwa tukifundisha habari ya ndoa. Majuma haya mawili tumekuwa tukitikisa habari ya upendo kwa namna yake. Ikiwa unaona bado, Kristo pekee ndiye atengeneze ndoa yako. Na ikiwa ni ombi la mimi, ni ombi langu, lakini ikiwa na wewe ni ombi lako, simama tuweze kuomba.